Bomet pale. Tukiachana na taarifa hizo ni kwamba Rais William Ruto ametia saini sheria ya makazi ya bei nafuu, hivyo basi kufufua matozo ya ushuru wa nyumba kuanzia mwezi huu wa Machi. Awali mahakama iliharamisha ushuru huo kwa misingi kwamba ulikosa misingi thabiti ya kisheria. Anavyoripoti mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui ni kwamba hafla hiyo iliyofanyika katika ikulu ya Nairobi ilisheheni mbwembwe za aina yake.
Baada ya Rais William Ruto kutia saini sheria ya makazi ya bei nafuu, hatimaye matozo ya ushuru wa nyumba yatarejea rasmi mwishoni mwa mwezi huu.
Wajue pesa yao inachangia katika kubadilisha taifa letu la Kenya.
Rais William Ruto amekuwa akikariri haja ya kutekeleza mpango wa makazi nafuu, akidai hatua hiyo itahakikisha nyumba za kutosha kupitia mpango uliojikita kikamilifu kwenye sheria, hali anayosema itasaidia kuzalisha nafasi za ajira.
Wale walio na kazi leo wajue ya kwamba kupitia kwa fund hii na mchango wao kwa fund hii, watu wengine wengi pia vile wao wako na kazi, hata na we Obed na wengine pia na wao wanapata nafasi ya ajira, kulipa school fees vile umesema kwa watoto wao, kujisimamia na kuweza kwenda mbele.
Be having close to 300,000 young men and women working at our sites. So by signing this bill, assenting to this bill today, Your Excellency, you have opened doors for low-income earners to start earning.
Mpango wa matozo ya ushuru wa nyumba umeibua mjadala mkubwa na pingamizi. Mnamo mwezi Novemba, mahakama iliharamisha matozo hayo kwa misingi kuwa yalikuwa kinyume cha sheria na katiba kwa jumla. Hali hii ilimlazimisha Rais William Ruto kuweka mikakati iliyoishia bunge kupitisha sheria hiyo.
Sasa hiyo sheria tumeinyorosha kabisa na hata imetusaidia. Kuna watu walikuwa wamewachwa nje, hawakuwa wanalipa hii sasa pesa imeongezeka zaidi. So tunashukuru mahakama wametusaidia kutuongezea pesa ya affordable housing.
This program will define your legacy. And we want to assure you, those of us you have given the privilege to work under you and to assist you in the management of the affairs of this great country, we are right behind you, and we ask all Kenyans to support this program and to support our president so that we can dignify our people.
The whole journey to providing housing, decent housing, affordable housing to the Kenyan people is now not fiction, but it's a fact that is being undertaken.
Kulingana na sheria hiyo, kila mtu atakubaliwa kununua nyumba moja tu ya gharama nafuu. Aidha, wahusika watahitajika kuwasilisha stakabadhi kikiwemo kitambulisho cha taifa na nambari ya KRA.
Na juu ya hayo pia Senate waka make amendment ambao tulikubaliana nayo kama National Assembly ya kwamba hautaweza kuuza hiyo nyumba even after buying it. So that this prevents people wale ambao wanaweza enda kwa kijiji wachukue watu wa bodaboda na wengine wachukue pin certificate zao wanunue nyumba alafu waweze kutransfer back to themselves.
Kwa kampuni ambazo tayari zimeandaa mishahara kwa wafanyakazi wake, kampuni hizo zimepewa hadi tarehe 7 mwezi Aprili kuwasilisha na kulipia matozo hayo. Jeff Kirui, KTN News.
Ripoti ya upasuaji.